Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello.
Oh, hello, niambie.
Ni safi kabisa ise. Naitwa has_billion kutoka HBTV.
Okay, niambie.
Yeah, nimeipata namba yako kutoka kwa moja kati ya watu ambao umefanya nao exclusive interview kwa njia ya simu.
Okay, fresh mama, niambie mzee baba.
Aise, niko poa. Inakuwaje kwanza?
Ah, fresh mzee baba, nakusikia.
Ni Nasri, unapatikana Zanzibar sehemu gani rafiki yangu?
Mchezaji?
Ah, okay.
Yes.
Sasa nimekupigia kwa sababu kuna watu wahitaji kufahamu kweli pia, of course na mimi nitamani nifahamu kuhusiana na mahusiano yako wewe pamoja na Beyonce wa Mlela, Mlelandro anajiita.
Yeah, kwanza niko live na ni rekodi au unafanya vipi? Nataka nifahamu kwanza.
Ah, okay, of course ni simu yangu imeunganishwa moja kwa moja,
Ah, una rekodi sio?
ina rekodi, haiko live.
Ah, okay.
Yeah, sasa hebu nielekeze vizuri. By the way, nafahamu kwamba unifahamu. Yeah, ila ningetamani nifahamu uhalisia juu ya hili jambo kwanza kabla sijaweza kufanya chochote kile maybe.
Okay.
Ni kwa majina halisi unaitwa nani? Kwa sababu nimejaribu kutembelea pia ukurasa wako wa Instagram naona umeandikwa Nasri Vanilla, halafu exclusive uliokuwa umeifanya inaonekana kwamba Beyonce alikuwa ni mke wako kwa namna ambavyo alikuwa ameandika wao.
Yeah, yaani vyote ndio vipo kabisa.
Naam.
Yes, ni kweli kabisa. Hii namba yako iko WhatsApp.
Yeah, hii namba yangu pia iko WhatsApp.
Kwa sababu ningekwambia kitu kimoja kwanza ukifanye kabla ya kufanya mahojiano.
Ndiyo.
Pitia kwenye akaunti yangu ya Instagram.
Ndio niko naipitia hapa tunavyoongea.
Kuna picha nimemposti Stella pale tuko wadogo tumekaa. Stella yuko na para hivi.
Ah, okay. Iko chini kabisa ama
Haiko chini, iko picha kama ya 8 hivi kutoka juu.
kama ya 8 hapa ambayo ninaiona mimi. Picha 8 ninaona umekumbatia tu watu hapa.
Kuna picha hapo ni
Ni akaunti yako ya Instagram ni hii yenye followers 59K ama ni hii nyingine? Maana hapa ziko kama mbili hivi.
59K ndio akaunti.
Ah, okay, sawa. Umesema ina picha umemkumbatia Stella.
Okay, picha kama ya ngapi ngoja. Picha 1 2 3 4. Picha 20 angalia.
Picha ya 20. Okay, sawa.
Ambao niko na Stella mimi kavaa hana wigi.
Ah, okay.
Umeiona?
Yeah, umesema kwamba hapa ndo nilipokutana mimi na Stella dot Beyonce.
Sasa ungepelekea pembeni hizo picha kisha ukasoma ukasoma kisha mimi nikutumie vitu kwenye WhatsApp yako. Ukishaangalia ndio utapata mambo ya kuniuliza mimi.
Usijali, twende tu, ni vile naifahamu vizuri, hata usipate shida. Yeah, nimeona pia ulikuwa una hii tattoo
Yeah, nina tattoo ndio jina lake.
ambao ni ya jina la Stella.
Yes.
Ni nini kilipelekea mpaka ukawa na hii tattoo na ukachora hii jina pia la Stella?
Nilikuwa nampenda tu. Unajua mapenzi haiwezi kuingiliwa. Mapenzi unaweza kuamua chochote kile.
Ndiyo, ndiyo.
Yes.
Na wakati unakutana na Stella ilikuwaje? Maana nimeona hapa picha ya kwanza kuna hii ambayo umeunganisha picha kama 4 hivi, 2013, 2017, 2018.
Yes.
Alafu pembezoni umeandika mi, alafu pembezoni pia kuna alama ya kiurizo ambayo inaashiria kwamba huyu ndio Stella mwenyewe.
Yes, ndio hivyo inavyokuwa.
Ni kukutana naye wewe na Stella ilikuwaje?
Nilikutana na Stella kipindi nimekuja kufanya audio ya nyimbo yangu Asikulia, ambayo nyimbo imetoka 2014, lakini imetoka nyimbo 2014, lakini 2013 ndo mwishoni ndo nilikuwa naenda kurekodi hiyo nyimbo.
2014.
Kwa hiyo nimekutana naye 2013 mwishoni kabisa.
Yeah, okay. Kwa sababu pia nimeona kuna picha ambayo umekaa nyuma kuna gari fulani hivi amekukumbatia alafu ndo umeiandika 2013.
Hapo nilikuwa naenda kumnunulia simu yake ya kwanza kutumia, ni tablet.
Eh bwana, unataka kuniambia hata simu ya kwanza ya Stella kutumia ni simu ambayo umemnunulia wewe?
Ya kwanza ni tablet hapo nimeenda kumnunulia, na nina shahidi kwa marafiki zangu ambao walikuwa wanauza duka hapo, anaitwa Mani.
Okay. Hiyo ulitumia kama kiasi gani kumnunulia Stella?
Pale ilikuwa ni dukani kwetu, kwa hiyo nilikuwa sijatumia gharama nyingi, nilitoa tu kama 200,000 tu, kwa sababu kurejesha pesa tu bwana, mzigo kutoka kule moja kwa moja.
Yeah, kweli kabisa.
Yes.
Umesema kwamba wakati unakutana na Stella ni kipindi ambapo ulikuwa unajiandaa kutoa wimbo wako. Umesema unaitwaje huo wimbo?
Si utulie.
Shikilie.
Si utulie.
Okay, sawa. Sasa kwenye huo wimbo mpaka unakutana na Stella ni kwamba yeye alikuwa ni kama video vixen ama ilikuwaje mpaka ukakutana naye?
Kila nimekutana naye bado mdogo sana, hawezi kupata video vixen kwa wakati ambao nimemkuta. Kipindi alikuwa anasoma, na alikuwa anasoma.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimeanza naye tangu anasoma mpaka amemaliza kusoma, mpaka tukaamua kuishi kinyumba, mpaka tumekuwa, nikaanza kumpeleka photoshoot, nikaanza kufungulia akaunti za Instagram, nikaanza kufanya naye video mimi hapa, video za nyimbo yangu mbili, unielewa?
No, okay. Mm.
Kwa hiyo nimefanya vitu ambavyo vya kumfanya Stella naye awe kwenye ramani kama nilivyokuwa mimi Zanzibar.
Mm. Yeah, sure.
Yes. Na mambo nilikuwa nalifanya be free kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angekuwa ananilipa ningekuwa sasa na hela nyingi sana.
But,
Lakini nilikuwa naamua kumpromote yeye kupitia akaunti yangu mimi, kwa sababu akaunti yangu mimi nampata Stella ina followers nyingi kupitia zangu.
mm.
Na mpaka nianza kuwa naye basi followers zilikuwa zimeongezeka kwa nyingi, maana tulikuwa tunapendwa na kila mtu jinsi yetu ilivyokuwa. Tangu tumeanza wadogo mpaka tumekuwa wakubwa, na picha umeziona.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimefanyika mimi na yeye.
Yeah. Okay, na kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi?
Kipindi tulikuwa tunakaa Mabibo.
Mabibo, Dar es Salaam.
Yes.
Na Stella kama Stella ni mtu wa wapi?
Kwa Moshi.
Okay, sawa. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwenye hizi picha zingine ambazo umeziweka. Kuna picha ambayo inamuonesha akiwa amekuwa kuwa na hajavaa chochote kile, na ndo picha ya kwanza ambayo inaonekana kwenye hii cover ya kwako Nasri_Vanilla.
Yes.
Hii nayo ulipiga naye ilikuwa ni mwaka gani?
Hii ilikuwa 2014.
2014.
14.
Ambapo mlikuwa maeneo gani nayo?
Yaani hii sio teknolojia hapa.
Au sio jana?
Kujana.
Yeah, okay, sawa.
Na hii ndio siku ya mwanzo tena anaharibu usichana wangu.
Unataka kuniambia kwamba wewe ndo pia ambaye umetoa uhusiano wake?
Mimi Stella hawezi kuongea chochote. Mimi nimefundisha kila kitu nachokijua wewe katika maisha yake yeye na mapenzi na mitandao.
Yeah, yeah, okay.
Mimi nimefundisha kila kitu.
Yeah, okay. Kuna picha hapa nyingine pia ambayo nimeiona hapa Nasri, ambayo inamuonesha sasa hapa ndo kidogo Stella anaonekana kwenye ule muonekano wa Beyonce wa sasa hivi ambaye yuko na Mlela.
Mlela.
Na hii nayo ni ya mwaka gani?
Hii ilikuwa 2018.
2018. Kwa sababu pia kwenye hizi picha nyingine ambazo umeziunganisha nimeona kuna picha 2017 na 2018 ambayo pia na yeye anaanza kuonekana kwa yeye anaanza kuonekana kwenye muonekano wake.
Ashakuwa mkubwa. Ashakuwa mkubwa sasa. Yes. Hii ilikuwa 2018 kama 17 18 ndio muhimu.
Sasa okay. Hebu nielekeze mahusiano yako kati yako wewe na Stella hapa kwenye 2018, kwa sababu hii ni 2019 ndo kwa mara ya kwanza Mlela ameingia naye kwenye mahusiano eh.
Yeah.
Hebu nielekeze mahusiano yenu yalikuwa ya namna gani? Yaani mlikuwa mnajihusisha zaidi na nini?
Sisi ilikuwa tunadili sana na mitandao.
Yeah, okay.
Ya, ni kutoka kupiga photoshoot, tukaposti mitandaoni, watu wakatuomba, tunaomba mtupige picha, tunaomba kuwa rafiki zenu hivyo. Ikifika hatua kwenye Instagram kama unakumbuka, ilikuwa kuna vanilla vanilla, mtu jina lake la mwisho anamaliza vanilla, jina lake la mwisho anamaliza vanilla kupitia kapu yetu, unaelewa?
Yeah. Mm. Mm.
Tumetengeza brand kubwa sana, na ilikuwa tunahitaji kuomba budget kupitia watu wakubwa wakubwa ili kutafuta kipindi kwenye TV kusuluhisha watu ambao wamegombana.
Yeah. Yeah, okay.
Yaani hiyo ndio plani yetu kubwa ilikuwa tumeitengeza kwenye akili yetu. Kwa watoto na sisi tunapendwa sana mtandaoni, ni kutengeza brand ya kuomba hifadhi sehemu ya hela kupitia watu ambao tunafahamiana nao, kuomba kipindi angalau cha dakika cha nusu saa au dakika 15, na kutafutia wadhamini, kipindi ambacho kitakuwa kinadili na kupatanisha watu ambao wamegombana, hata kama hawatarejeana, lakini Hata kama walikuwa kwenye mapenzi wamegombana kwa ugomvi, kuwapatanisha hata kuwa washikaji tu baada ya kugombana.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaona, ilikuwa tuna plani hiyo, na tulikuwa tuko mbali sana kupitia plani yetu hiyo, lakini amevuruga kila kitu kupitia na tamaa zake za njaa ya ustaa.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe tayari mlikuwa mmeshaweka mipango mahususi kwa ajili ya maisha yenu,
Yeah, tumeshapanga vitu vingi sana. Naamini kipindi chetu kingependwa sana Tanzania.
kipindi ambacho kingekuwa ni kama cha mahusiano fulani hivi.
Naamini cha mahusiano ambacho cha kupatanisha, labda Slay itagombana na Pretty Face, tunaweka pamoja, tunapatanisha hivyo, hapo inakuwa ni life.
Yeah.
Hicho ni hiyo ndio plan yetu ambayo tulikuwa tumeipanga mimi.
Ah, okay.
Yeah.
Na kati yako wewe na yeye, nani ambaye alikuwa na mawazo hayo? Yaani nani ambaye alikuwa ameanzisha hilo wazo?
Mimi ndo nilikuwa mkubwa, Stella alikuwa ni mdogo.
Ah, okay.
Sawa, kwa mimi mkubwa nilikuwa natoa mawazo mimi hapa.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa Nasli, ili neno vanilla lina maana gani kwako?
Vanilla ni flavor.
Ni
Flavor.
driver.
Flavor, flavor, yani flavor.
Ah, flavor, flavor, vanilla.
Yeah. Yes.
Haihusiani chochote kile na Beyonce.
Ni flavor tu ya vanilla. Kwa sababu nimeanza kujiita nafsi vanilla kabla sipo na Beyonce.
Mm.
Yes.
Na kwa mara ya mwisho kabisa wewe kuwasiliana na Beyonce ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kuwasiliana na Beyonce ilikuwa ni wiki iliyopita na jana kwenye mtandao, baada ya kuniandikia, kuna mtu kuposti picha yangu mimi na yeye akaandika shit kuhusu mimi.
Ah, alikasirika.
Sawa, akasirika, akaandika mbwa. Mimi nikajibu kama mimi mbwa na wewe mbwa, maana mbwa anabiti na mbwa, anabiti na mbuzi. Hicho ndio kiliandika mimi.
Yeah, okay.
Yes.
Okay, sawa. Sasa umefahamu vipi? Yaani imekuwa vipi mpaka yeye akawa na ukaribu na Mlela?
Sijafahamu chochote kwa sababu unajua inawezekana ni mitandao au ni kitu chochote kile, kwa sababu mimi ni maarufu kwetu
Ndio. Ndio, ndio.
na hata da, lakini umeona akaunti yangu ni kubwa kidogo kiasi, unaona?
Yeah, ni kubwa inajitahidi kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na mtu kama huyu, wakati nilikuwa na mpost, lazima kuna connection nyingi ambazo zinakuwa zinajifungua pale, ila marafiki wapya, mastaa kumfahamu ambao wananijua mimi, umeelewa?
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Ndio, ndio. Ah, say, pole sana bro wangu.
Sawa, niko fresh mzee.
Vipi sasa mikakati yako mingine juu ya kupata mrembo mwingine nje ya sera ikoje?
Mikakati ipo hapo, ukizingatia mi game inasumbuliwa kichizi na wadada, umeelewa?
Ndio, ndio.
Alafu hiyo ipo, wadada wanasumbua, sasa ni wakali, wana maisha yao, wana kila kitu chao. Jibu langu kubwa mimi nawaambia kwa sasa bado kidogo, nipeni muda, nipeni muda.
Mm. Mm.
Ila kama ushikaji wa kuchati, fresh kuchati, kitaka tutoke kwenye sehemu fulani, fresh tunatoka kutoka sehemu fulani.
Sawa sawa. Mm.
Kama juzi nilikuwa Dar, nimeitwa Dar na mdada, nimekuja
Ndio, ndio.
kukaa one week nikaona na nimekuja kwa ajili ya kazi, lakini ya photoshoot. Nadhani nione hizo post za picha za mwanzo mwanzo ambazo nimepost.
Yeah, sure.
Yes, hiyo ni kazi, tunakuwa na mahusiano yoyote pale. Kazi tunakuja kuposti picha na picha za cover yangu yangu mpya, basi ni hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada ananisumbua sana ndio. Kwa hiyo naweza tu kumchagua nani, tena wengine ni mastaa zaidi ya yeye.
Sawa sawa.
Yes.
Na mpango wako vipi kwa jinsi ambavyo wewe unafahamu Stella aka Beyonce wa sasa hivi, maana anaitwa hivyo na Mlela, kwa tabia zake unahisi anaweza kaishi maisha yale ambayo Mlela nayo, yaani wanaweza kadumu kama ambavyo amedumu nayo?
Yes.
Kwa sababu umeniambia una miaka zaidi ya miaka mingapi exact umeitaja?
Ukizidisha haraka haraka 5 mpaka 6, 2013 mwishoni,
13, miaka kama 6 hivi inaingia sasa hivi.
sema wa 13, wa 13 tusiweke, maana nimtoka kwenye miaka kwenye mwishoni kabisa mwezi wa 12 12, ambaye ametoka zake shule amefunga amekuja hapa. Da.
Ah, kwa hiyo umeshakamilisha tayari miaka 6 kwa kifupi.
Yes.
Sasa kwa namna ambavyo wewe umeishi naye, unamuona tabia zake, unazifahamu, vipi kuhusiana na mahusiano haya mapya ambayo yeye huenda anaweza akasema kwamba amebahatika kuyapata, unahisi anaweza kadumu kama ambavyo mlidumu?
Sidhani kama atafika hata miaka 2.
Mm.
Yes. At least.
Kitu gani ambacho kwa upande wako wewe Nasri kama Nasri ungependa zaidi kukitoa especially kuhusiana na Stella, ungependa kumwambia?
Sababu
Kwa sababu by the way ni moja kati ya watu ambao nimepiga nao exclusive pia na anafuatilia pia HBTV.
Unajua kitu ambacho kipo unapokuwa na mahusiano yako ambayo umedumu kwa muda mrefu,
Ndio.
vikasoro kasoro vidogo vidogo kwenye mapenzi lazima vitokee. Usivichukulie vile vikasoro vidogo vidogo kuachana na mpenzi wako moja kwa moja, wakati tayari mshakaa kwenye muda mrefu kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Unaelewa? Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo laiti ingekuwa wazee wetu kila wanapogombana wanaachana, wazee wetu sasa ingekuwa sasa wanaume wanafika watano mpaka sita.
Yeah, sure.
Unaelewa?
Sure.
Maisha ya mapenzi ni ya kuvumiliana. Wanapokuwa pana tatizo watu wanarekebishana, si kuachana.
Mm.
Lakini mapenzi ya muda mrefu, unaelewa?
Mm. Ndio.
Mimi ni Muislamu, ila Stella ni Mkristo, lakini niliishi naye muda mrefu kama hivi. Unaelewa?
Ah, okay. Sasa.
Sikujali dini, unaelewa?
Mm.
Yusuf ni Muislamu, Stella ni Mkristo,
Mm.
unaelewa?
Ndio. Na
Siwezi kuwasemea ubaya, lakini Mungu ajalie waishi awe ana furaha kama alikuwa anaipata sasa hivi hivyo.
yeah.
Na huwa sipendi kuona labda ugomvi, labda sio anapigwa, sio anavuliwa wizi, no, kwa sababu ile pia mimi inanikosti, kwa sababu clip zaidi ya watu 100 au 50 labda ambao wamenitext kwenye akaunti yangu, wamenitagi vile vitu, njoo mchukue mke wako, njoo kote hivi la mke wako, njoo chukue kiatu cha mke wako, umeona? Kwa hivyo vinatokea vile vitu ambavyo wana hashtag nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi pia viko vinanikosti kiasi fulani, kwa sababu sikumzoesha mazingira ya kuwa na stress, sikumzoesha mazingira ya kupigwa, nimemzoesha mazingira mazuri ya kuwa na furaha kila muda.
Ndio.
Yes.
Yeah, okay, sawa. Na kwenye swala hilo la dini ambalo umesema kwamba ulimvumilia, halikuwa na tatizo, vipi kwa upande wake yeye, alikuwa radhi kubadilisha dini iwapo kama mngefanikiwa kuingia kwenye maisha sasa kama ya mke na mume, ama wewe ndio ulikuwa radhi kubadilisha dini?
Yaani sisi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilikuwa niko tayari kwa chochote kwake, kwa sababu nilikuwa nampenda sana, unaelewa?
Ah, okay. Wewe hapo.
Mimi nilikuwa niko tayari kwa chochote kwake, na nikamwambia kuna siku ikifika hatua ya kuoana hapa itabidi turushe pesa hapa,
Mm.
yaani mmoja achague bichwa, mmoja achague mwenge, turushe hela hapa, kitachotokea mwenzake ndo anafuata deni. Nilikuwa niko tayari kwa chochote kwa hilo, unafahamu?
Ah, inaonekana ulimpenda sana of course.
Nilimpenda mpaka mtu unampenda tatu kwenye mwili wako mzee baba, kesho hujampenda wewe. Hebu tujaribu Mlela, hebu tuzime huyo Mlela mchore tatu. Hebu tujaribu Mlela mchore tatu kama ataweza. Ajaribu kumwambia tu Mlela mchore tatu ataweza. Hawezi kuweza hata siku moja.
Mm.
Na sasa hivi wanaume kama hao tumebakia wachache sana katika miji.
Yeah.
Bongo bongo tumebakia wachache sana.
Yeah. Mm.
Yes.
Na vipi kwa upande wake yeye kwenye swala la kubadilisha dini naye alikuwa anasemaje?
Alikuwa hana, yaani sisi tulikuwa tunapendana sana mzee baba.
Ah, kwa hiyo mtu yeyote yule alikuwa radhi kubadilisha dini.
Kwa hiyo tulikuwa tuko kwa yoyote mpaka nikaachia nikawa namuita Amina, jina la marehemu mama yangu.
Ah?
Yes.
Majina gani ambayo alikuwa anapenda kukuita ya Kikristo?
Amna, ilikuwa hapendi kuniita, alikuwa anapenda kuita Vanilla tu.
Ah, okay. Na kwa upande wako umesema alikuwa anamuita jina gani la Kiislamu lingine?
Amina, jina la marehemu mamangu.
Amina, Amina, Amina. Kwa nini Amina ndugu yangu? Ama ndugu yako kuna mtu mwenye jina kama hilo?
Mamangu.
Ah, kwa hiyo ulimkabidhi jina la mama.
Yes, marehemu mamangu.
Marehemu tena, ase pole.
Yeah, poa poa.
Ah, okay, sawa. Eh, bwana, mi naomba niseme shukrani sana kwa kunipa airtime ya kuweza kupiga story na wewe, lakini pia nitajitahidi nipate exclusive na yeye na hizi picha zote pia ambazo hapa nimeziona, nitahakikisha pia zinaonekana.
Hapo hapo sijali, tuko pamoja sana. Usisahau kwenye hashtag ya akaunti yangu ya Nasri Vanilla kila kitu na post.
Okay, nitakuletea pia na linki, nadhani utaziona kazi yako.
Poa, na ingekuwa urahisi zaidi ungeni text WhatsApp nikakutumia baadhi ya video ambazo haujaziona.
Ah, okay, basi hakuna tatizo. Muda sio mrefu utaniona na kutext kwa kutumia namba yako hii.
Yeah.
Okay, nikutakia wakati mwema.
Poa, na kwa siku njema.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,